Ifikia mahala pa kuanza kutupa mabomu ya machozi na nini na nini. Sasa hivi tunataka tujipange vizuri.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Lengo la ziara yangu, napita kwenye mikoa kuona wamejipangaje kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Na nyinyi ni mashahidi waandishi wa habari kwamba kuanzia mwezi ujao watu wanaanza kujaza fomu. Baadaye vyama vitaanza kuchagua viongozi wao. Lakini baada tutaingia kampeni na uchaguzi, ni lazima sisi tujipange. Lakini kikubwa ni kuwa nasisitiza kwamba kila mtu kwenye nafasi yake ana kila sababu ya kujua wadau ni watu gani wa uchaguzi. Maana uchaguzi hauwezi kuwa salama kwa kutegemea jeshi la polisi peke yake. Kwa hiyo kuna wadau ambao ni lazima washirikiane nao. Lakini wadau wenyewe ni viongozi wa dini, kuna wadau ambao ni wanasiasa, kuna wadau ambao ni wananchi wenyewe. Swala kubwa ni lazima wawape elimu. Elimu ndio kila kitu. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni kuwakumbusha wajibu wao na kujiandaa vizuri kwa ajili ya uchaguzi. Tunataka uchaguzi wa mwaka huu uwe credible. Tunataka uchaguzi ambao ni wa haki kama Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu alivyosema. Hatutaki ifikie mahala pa kuanza kutupa mabomu ya machozi na nini na nini. Sasa hivi tunataka tujipange vizuri na tupate viongozi wetu vizuri bila kuwepo na vurugu zozote. Lakini polisi kata, kwa sababu tumepeleka kwenye kata, ni kuwa nawakumbusha wana wajibu wa kuleta taarifa, wana wajibu wa kufanya operation, wana wajibu wa kwenda kwenye mashule kuelimisha wanafunzi kuhusu madhara ya utoro, kuhusu mambo ya usalama barabarani, kuhusu makosa mbalimbali, kwa mfano madawa ya kulevya. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza polisi kata watimize wajibu wao. Lakini viongozi ngazi zote, ma CCID, ma OCD mpaka ngazi ya RPC wajiandae vizuri kwa ajili ya uchaguzi unaokuja sasa.